Na kupigwa kwake Bwana Yesu, nayo inapatikana katika Mathayo Mtakatifu sura 27 mstari wa 15 mpaka 26, Marko Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 6 mpaka 15, Luka Mtakatifu sura ya 23 13 mpaka 25 na Yohana Mtakatifu sura ya 30, sura ya 18 mstari wa 30 mpaka 40. Katika utatu utatangulia. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake kuwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashauri siku zile aitwaye Baraba, mnyang'anyi, aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa mauaji. Mkutano akaja, wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema, Je, mnamtaka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wamemtoa kwa husda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakashawishi mkutano ili wamtake Baraba, kwamba afadhali afunguliwe Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali alitaka kumfungulia Yesu, akamjibu akamwambia, mnataka nimfungulie yupi kati ya hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeeje Yesu aitwaye Kristo? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia mara ya pili, kwa sababu gani? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba. Yesu wakamfanyia watakavyo. Amen.
Amen. Mazito mara tatu. Asante vijana.